Na pia kuna zile bill ilikuwa ya Khalwale ambayo ilikuwa inasema mtu akikanyanga pavement anapigwa fine ya 20,000 ama 100,000. Hiyo pia mimi napinga, sababu ukiona gari inakukujia ukikanyanga pavement ati ni fine na ulikuwa unaokoa maisha yako. Kwa hivyo sasa hiyo napinga, ama kubeba mzigo ambayo inafika 50 kg huwezi beba na mtu. Hiyo ni mbaya, sababu mtu akikuja na akwambia ako na sukari ya kilo 50, hujui kwake utapeleka wapi. So lazima ubebwe na mzigo wako na uweze kupelekea yule abiria. Na mwisho pia walikuwa wamesema mtoto kutoka 13 years kurudi anafaa kupelekwa na mzazi ama mtu mwingine nyuma. So unauliza wale tunapeleka shule, mtu wa 13 years, hiyo ni mtu mkubwa, itabidi andamane na mzazi, unampeleka shule then unarudisha mzazi, ama itakuwa aje? So uangalie wale watoto wadogo ni sawa, lakini 13 years huyo ni mtu unaweza mpeleka shule na aendelee tu kivyake na aweze kujishikilia pale nyuma kwa pikipiki. So si lazima awe na mtu mwingine wa kushikilia pale nyuma. Kwa ufupi sasa nasema bili ya Khalwale mimi naipinga kwa vyovyote na haina benefit yoyote kwetu kama watu wa bodaboda. Asante.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.